Katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo uhaba wa maji safi miongoni mwa shule nyingi katika kaunti hiyo umeathiri pakubwa elimu kwa baadhi ya wanafunzi vijijini. Hii ni kutokana na ongezeko la maradhi yanayotokana na maji chafu. Collins Shitiabai anatueleza zaidi.
Japo wanafunzi hawa katika eneo la Mowlem wanapaswa kuwa shuleni, wamelazimika kuondoka shuleni kutafuta maji, huku usafi ya maji yenyewe ukitiliwa shaka. Ndio changamoto ambayo inakabili asilimia kubwa ya wanafunzi katika kaunti ya Trans Nzoia, haswa vijijini. Wengi wamekosa kufika shuleni kutokana na maradhi yanayoletwa na uchafu.
By April, when we are doing next year's financial budget, hiyo mradi ya kupanua maji iwe ndani ya budget.
Ni hali ambayo imefanya baadhi ya mashirika kujitokeza ili kuhakikisha wanafunzi hawapati dhiki kupata maji safi.
Wote ambao wameambatana na yeye,
Shirika la Water Mission likihiari kuchimba kisima kuwapunguzia dhiki wanafunzi hao wa shule ya msingi ya Kiminini.
Tunapotesha watu 37 kwa sababu ya maji, kukosa maji safi. Kwa hivyo hii janga la maji ni janga kubwa sana. Ninajua ya kwamba kila wakati tukifungua TV mambo ambayo tunaona ni mambo tofauti. Hii janga la kukosa maji safi ni janga ambalo linaangamiza watu.
Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang akiwasuta baadhi ya viongozi waliochaguliwa kwa kushindwa kutekeleza wajibu wao wa kuleta miradi ya maendeleo na kusababisha mahangaiko kwa wapiga kura.
mwalika ward admin wa area hii aweze kutukaribisha.
Inatakikana iwezekane, na mi najua inawezekana kwa sababu pesa iko, si ati pesa hakuna, pesa iko. Ni maombi tu ya kwamba hiyo pesa itolewe na hawa viongozi wetu mashujaa watahakikisha ya kwamba pesa ipatikane.
Takwimu kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 56 ya shule katika kaunti ya Trans Nzoia zinakosa maji safi na kuhatarisha maisha ya wanafunzi. Ni mradi ambao unalenga si tu kuimarisha usafi katika shule zetu katika kaunti ya Trans Nzoia, bali pia kuwapa wanakijiji nafasi ya kupata maji safi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.